Uchumi. CCM oye! Ukishafanya biashara unapata faida, ile faida utakayopata basi unaweza ukamrejesha wewe Baba Juma, ukamnunulia shati, ukamnunulia suruali, akija kikuta hapo kitandani anatoka. CCM oye! Lakini sio kwenda kumnunulia kanga ya kipende chako, hairudishi mkopo. Hali kadhalika vijana mwacheka nyie. Hali kadhalika vijana nyie mkishapata unajua asha atanitambua. Alikuwa hakutaki, basi unasema sasa wewe na suruali yako ya ile suruali zenu mnasema nini katakei.
Anza na kata hii ya Temeke au Temeke 14. Tayari najua changamoto iliyoko Temeke kata 14 na ni miundombinu. Ndugu zangu wana Temeke 14, naomba mnichague mimi Mariam Kisangi kama mbunge na Mariam Mtemvu kama diwani. Natambua kuna mradi wa DMDP unakuja. Mradi huo utakuja kuboresha barabara zetu za mitaa ikiwemo baadhi ya barabara katika kata hii 14. Lakini pia kama haitoshi, miradi hiyo ya DMDP ambayo inaelezeka kabisa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, inaeleza katika jimbo zima la Temeke litapitiwa na mradi huo wa maboresho ya barabara kupitia mkopo wa World Bank. Ndugu zangu wana Temeke, katika kata hii ya Temeke natambua kuna wafanyabiashara wengi sana wajasiriamali, lakini changamoto yao kubwa sana, wanaogopa kuhamishwa hamishwa. Niwaambie wana Temeke, kazi ya mbunge, iwapo mtaniweka madarakani, kazi ya mbunge ni kufanya connection baina ya wananchi wake na serikali yao. Kwa hivyo mimi
Kata yetu hii ya 14, na changamoto ambayo nimeipokea kubwa kabisa katika kata yetu hii ni zahanati. Lakini kwa kuwa nilikuwa najua kwamba kuna changamoto kwenye zahanati hii, na mimi nilikuwa diwani na tulikuwa hatujavunja baraza la madiwani, nikajenga hoja yangu ndani ya baraza la madiwani mbele ya mkurugenzi kwamba atenge fedha ili tuweze kupata zahanati ya kata yetu. Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema kila kata lazima iwe na zahanati, na sisi wananchi wa Temeke kupata zahanati ni haki yetu. Kwa hiyo naomba mniamini, mnichague mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa, ili twende tukasimamie fedha zije tujenge zahanati yetu ya kata ya Temeke. Ndugu zangu, nimepokea pia kutoka kwa diwani mteule, diwani mstaafu. Yeye amesema kuna barabara tumeshaanza kutengenezewa ambazo zilipitishwa na halmashauri, na mimi nimezipokea, mwenyekiti mgeni rasmi. Tuna barabara sasa hivi Penda Moyo Kavu na Penda Moyo moja inaenda kutengenezwa kwa kiwango cha zege. Barabara hii ina kilomita